A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu wapenzi. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru sana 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 Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hata ikiwa kila dakika tunamshukuru bado shukrani yetu haijatosheka, lakini tunamwomba atujalie minashakirini ya Rabbi. Tunamshukuru kwa mengi, kwa hii fursa kutupa tukani wale wenye kusikiliza na kutangaza mema na kukumbushana kheri, maana nyoyo zinaingia kutu, ndugu wapenzi, na dawa yake hakuna ila Qur'ani na mawaidha. Tukumbushane, ukumbusho unamfaa muumini. Kwa hivyo inshallah ndio sisi waumini ya Rabbi tutakaokumbuka kwa kila tunalolisikia la kheri tukalifuata na la shari tukaliacha, maana tunaona vipi mambo yanabadilika sasa hivi duniani, mabaya yanazidi, japo si twasema maendeleo, lakini mabaya yanazidi. Ndugu wapenzi, lazima saa yote nyoyo zetu tuzicheki na hata za watoto wetu. Mada yetu kama tulivyoona, kwa nini hatubadiliki na vipi tubadilike? Tubadilike, tuzidi kufanya mema, tuzidi kufanya kheri, tubadilike, mengi tuyaache yaliyokuwa mabaya na mengi mazuri tuyakimbilie, maana yako mengi mazuri, mabaya ni kidogo, lakini tumeyafanya mengi kwa sababu shetani kayakalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani tukufu, Surati Ar-Ra'd, anatukumbusha kila mara kwenye Qur'ani. Kwa hivyo anatuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi kitu kwa waja wake, habadilishi kitu kwenye dunia yake, ila sisi tubadilishe yaliyomo moyoni. Nyoyo zetu zimejaa nini, ndugu wapenzi? Kila mmoja anaijua nafsi yake imejaa nini, anapenda nini, anataka nini, anataraji nini. Haitoshi tutaraji mema na huku hatuyafanyii kazi, na haitoshi tukatee moto au dhiki au balaa au huzuni, na huku yenye kututia huzuni kutupeleka motoni tumeyashikilia. Ndugu wapenzi, binadamu ni mtu mwenye kupenda. Mwanadamu hamu yake kubwa ni pepo. Nani anaikataa pepo? Kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, umma wangu wote utaingia peponi illa man aba. Wakamuuliza, ya Rasulullah, nani ataaba? Nani atakataa? Akasema atakayekataa ni yule anayekwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na yule aliyoyakataa mafunzo yangu. Leo tujiulize, leo tujipekue, leo tujitafute, ndugu wapenzi, ni mangapi katika amri za Allah hatuzitimizi, hatuzitaki, tunaona ni nzito. Unasema halafu baadaye mwakani nikiwa mzee. Hal tuna garantia yote hayo tunayoyatolea promise? Na mangapi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaendea kinyume, japo tunadai tunampenda. Mapenzi yetu hayajaonyesha dalili illa man rahima rabbi. Kwa hivyo sana huyu binadamu hamu yake ni kuingia peponi, lakini pepo ina mambo yake, pepo ina kazi zake, na wala si ngumu na wala si nzito, ni zenye kutupa furaha hapa duniani kabla ya kesho akhera. Ni wenye kuingia pepo ya dunia kama alivyosema Rasul sallallahu alaihi wasallam, aljanna huna, pepo iko hapa kwenye ardhi. Aliyokuwa hakuingia basi asitaraji pepo ya kesho. Pepo ya hapa duniani ni wewe kutosheka, ni wewe kufuata njia ya haki aliyotuambia, hadha sirati. Allah anatuambia fattabiuha wala tattabiu khutuwati shaitan, hii njia yangu ifuateni, siratul mustaqim. Na tunaiomba mara 17 kwenye sala za faridha, mbali sunna na mbali nyinginezo na wafil. Kwa hivyo Ikiwa hatukuingia pepo ya dunia tukaona raha, tukapata saada, tumaanina, utulivu, mapenzi, pepo ya kesho tutaiona iko mbali. Ni tabu sana huyu binadamu kuyaacha yale aliyoyashikilia mabaya. Tabu sana kwake, anayashikilia kwa hamu na kuyapenda. Kwa hivyo binadamu hamu yake kubwa ni pepo, lakini ni tabu sana kwake kuyashikilia yale yatakayomwelekeza huko, ila man rahima rabbi, na sana ikiwa rahisi kwake kuyapenda mabaya na kuyazoea. Ndio anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi sintabadilisha kitu kwa waja wangu, niwape dhiki, niwape mateso, la, ila wao wabadili, nyoyo zirudi, nyoyo zitue, nyoyo zikubali. Kwani ni mazito aliyotuamrisha Allah? La, bilaks, kinyume, ni mambo mepesi na mambo mazuri na mambo ya kukupumzisha akili yako na mwili wako. Kwa hivyo nafsini mwetu mumejaa nini? Kila mmoja ajiulize, na kila mmoja kila mara ajicheki, hii nafsi inakwenda wapi? Inaelekea wapi? Inapenda nini na kwa nini inapenda inayopenda? Na inachukia nini na kwa nini tunayachukia tunayoyachukia? Maana saa nyingine unachukia kitu na ni kheri kwako. Unamchukia mtu tu fulani, simpendi, jiulize kwa nini humpendi? Kwa nini humpendi? Wewe utaambiwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akwambia mimi sikupendi, utafurahi? Kwa hivyo tuwapende waja wake. Hata aliyekufanyia ubaya usimrudishie ubaya, lakini usimchukie, usimseme, usimtangazie. Allah anakuambia idfa billati hiya ahsan. Tubadili hizi nyoyo kutoka chuki ziwe na furaha, ziwe na mapenzi. Tubadilishe akili zetu kufikiria fikra mbaya mbaya, lakini tulete fikra nzuri, maana ni mbegu tunazipandikiza kwenye hii ardhi, na kesho tutakwenda ona matunda yake, na mengine tunayaona hapa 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 duniani. Kwa hivyo ni yapi yaliyojaa nafsini mwetu wapenzi? Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha mambo ambayo tukiyafanya sawa, basi nyoyo zetu zitapata utulivu na kubadilika na kuwa nzuri, ukapata we raha na walio karibu yako wakapata raha, ukapata we utulivu na nyumba yako ikatulia. Maana nyumba haikuitwa nyumba, imeitwa sukun, second, mahala ambapo kuna utulivu. Leo majumba yanawaka moto, majumba leo hayana raha, majumba leo mapenzi yameondoka. Nani sababu? Nani aliyotuondoshea utulivu ndani ya nyumba zetu isipokuwa ni sisi wenyewe? Ndani ya hii nyumba moja kuna watu kila aina wanaoishi ndani ya nyumba na kila mmoja ana yake. Tukachafua mazingira. Tena ukamsikia mtu, ah, nimechoka na hii nyumba inanipa dhiki, sina raha, ngoja nitoke nikafurahishe roho langu. Unakwenda kulifurahisha wapi isipokuwa ama uende mahala ukafanye umbea, usengenye, ufitini, uzue, utafute, au uende mahala kufanyika dhambi na we ukarushe roho, na kumbe sio roho inauruka tu, lakini ni maisha yako yanaruka. Kitu cha kwanza na jambo la kwanza alilotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala la kutupa utulivu na raha ili tubadilike maisha yetu yawe mazuri, si jengine ila ni sala. Ndugu wapenzi, kwa nini hatubadiliki? Na tumesali miaka na miaka. Kuna watu wamesali miaka 60, wengine hata 70 inafika, 80 inafika. Maana we ulifundishwa sala una miaka 7, ukawa unasali tangu sala ni ya kitoto mpaka sala ikawa sala ya sawasawa. Lakini mbona haijatubadilisha hii sala? Na Mwenyezi Mungu anatuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hii sala inatuzuia mabaya, inatuzuia machafu, inatuzuia roho chafu, inatuzuia akili chafu. Lakini nani unamuona anasali halafu anakwenda kwenye ubaya, anasali anafanya ubaya. Kwa hivyo ikiwa sala haikutubadili ambayo Allah katuambia itatubadilisha na kutuondoshea mabaya, kwa nini hatubadiliki? Na tumesali miaka mingi, inshallah iwe mwaka tu tumesali, inshallah iwe mwezi, maana sala moja ndo ambayo itakubadilisha. Lakini tumesali sala ngapi? Sala 5 kila siku.
Kila mmoja ajihesabu miaka mingapi amesali, halafu acheki maisha yake, mangapi mabaya bado anayo, mangapi machafu, ugomvi, kuteta, kudhulumiana, kufanyiana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi tu basi. Kwa hivyo Allah hajasema sallu ya ayyuhalladhina amanu sallu, ni mlioamini salini, lakini amri hapa ni kali zaidi. Qimu sala, qimu sala, yani kuqimu ni kusimamisha, kama ilivyokuwa nyumba imesimama na pillars, amud. Kwa hivyo sala ni amudi din. Bila ya sala sisi tutakuwa hatuna tofauti na makafiri. Maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema ahdi baina yetu sisi na makafiri ni sala. Sala ndio tofauti yetu, wao hawasali tunavyosali sisi. Kwa hivyo usiposali we kafiri, lakini umesali, umetawadha, ukaharibu maji, ukajifunga nguo, ukaenda ukasali, na mwanamume naye akaenda msikitini. Lakini baada ya kusali ndio tutajua sala yetu tumeisali vipi, tumeisimamisha kwa nguzo zake. Sizungumzi yanayovunja sala hapa, sizungumzi yanayobatilisha sala hapa, nazungumza kuisimamisha sala kwa kuwa ituzuie machafu. Lakini tunasali na huku munkarati tunazo, tunasali na huku dhambi tumezishikilia, tunasali ugomvi tunao, watu wamefungiana midomo miaka hawazungumzi. Tumesali dhulma tunazizidisha kila yom, alafu tunasema hakujua, hawakuniona, hawakujua kama ni mimi. Huna haja yao, wewe jua Mwenyezi Mungu amekuona hakukuona. Albasir. Unakwenda unafanya usabasi na umbea na ufitina na mambo mengi tunayoyajua, halafu sema hawajui kama ni mimi. Lakini usimsahau As-Sami', mwenye kusikia kisichosikiwa. Amekusikia na malaika wameandika kwa kuwa umesema au umefanya, basi malaika wameandika. Kesho si mdomo wako utakaokwenda kukushuhudia ulioyasema, ulioyatukana, lakini ni viungo vingine. Mdomo sikio utatiwa zip, utafungwa, utatiwa maloki mengi. Mikono itasema, miguu itasema, nywele zitasema, kila kitu. Halafu wewe utawauliza, kwa nini mnanishuhudia? Viungo vyako vitasema, katusemesha yule aliyekuwa ana pawa kubwa, tuseme mambo tuliyoyafanya. Subhanallah. Kwa hivyo sala imeambiwa qimu sala, simamisha sala. Sala haianzi kuwa wewe uko tayari wa kusali. Sala inaanza inapokuwa sala iko tayari kusaliwa. Tunasikiliza adhana, tunaitikia adhana, tunasoma dua, tena unakwenda tawadha vizuri, unakuja unasimama. Ikiwa tunataka sala yetu isimame, tukumbuke tuko wapi. Tunamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana tukiingia fi sala ni mimi na wewe tumepewa fursa. Fursa ni huu umma umepewa fursa wa kuzungumza na Allah mara 5 kwa siku, na mbali sala za sunna nasema, na mbali sala za usiku. Leo kuna watu wanasomesha mashallah sala zao, wanasali na usiku wanasali qiyam. Lakini njoo uone siku ya pili baada ya kusali qiyam jana, labda kasali rakaa 10 mwenzako, mimi siziwezi. Lakini angalia asubuhi yako, utaamka vipi, utaamkia nini? Hapo ndo sala itakuwa imekulea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwambia Saidna Bilal, arihna biha ya Bilal, nenda ukaadhini, imefika time ya Bilal, tuingie kwenye sala. Alikuwa anasema sala ni kurata aini yangu, ni kipumbazo cha macho yangu. Leo sisi tunaulizana umesali? Ishaondoa wasiwasi bibi yangu. Alhamdulillah, tena alhamdulillah kwa nguvu tunaipiga. Shaondoa wasiwasi. Yani sala wasiwasi itabaki wasiwasi, haitatufunza, haitatulea, haitatuelekeza. Itabakia ni wasiwasi wasiwasi mpaka siku tunaondoka. Sala ni wasiwasi, kwa sababu na mengine tutayashikilia yaliyokuwa mabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tusimamishe sala kwa sababu ndio sala aliyosema itatuzuia machafu. Hakusema haji ambayo tutatoa mapesa na tukaacha raha zetu.
Hakusema Ramadhani ambao tuacha chakula na kiko pale na kile tunachopika tuapika, lakini kuonja hatuonji. Hakusema siyam tanha anil fahsha wal munkar wala alhaj wala zaka, unatoa mali yako mpenzi. Lakini asema sala. Sala hutoi pesa. Sala huna lazima wewe kusafiri ukenda ukasali wapi. Mwanamke hana lazima ya kwenda msikitini na sali nyumbani kwake, chumbani kwake. Sala ni nguo yako, mradi iwe safi, si lazima iwe mpya. Ukasema mi kila sala lazima niwe na nguo mpya, hii taklifu. La, sala ni nyepesi, ni nzuri, ina raha yake ikiwa tutaisimamisha inavyotakikana. Tujizuie na yale mabaya, lakini tuiswali sala tukumbuke nini tunasema, tuifanyie tadabbur Surat al-Fatiha. Wapenzi, sala itatuhimu, sala itatulea. Surat al-Fatiha ni lazima fi sala, ya sunna ya faridha. Hata aliyeingia Uislamu leo hafundishwi Qur'ani yote, lakini al-Fatiha lazima afundishwe kwa sababu ya kuswali. Kwa hivyo tuifanyie tadabbur. Tadabbur ni study. Zistudy zile aya, we unasema nini, unaomba nini, unauliza nini, unamtukuza vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu unasema wapi usielekezwe, halafu we mwenyewe ukaenda ukaelekea. Hii ndio hasara wallahi wa huyu binadamu. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. We unaomba Mwenyezi Mungu akuhidi siratul mustaqim, njia iliyonyoka, njia iliyokuwa inakwenda mpaka peponi al-Firdausi. Ukimaliza kuswali unakwenda kutafuta njia iliyopotoka, njia ya sheitani, njia ya marafiki wanaokushajia mambo mabaya. Rafiki yangu nitafanya nini? Atakasirika. Na hasira za Allah na ghadhabu za Allah hatuzioni, hatuzitaki, hatutaki hata kuzijua. Yani tumfurahisha yule tunayemuona macho na tunamsahau Mola aliyetuumba na kutupa hayo macho ya kuwatizama hao tunaowapenda. Subhanallah ya Rabbi. Kwa hivyo tuifanyie tadabbur, tuifanyie study Surat al-Fatiha bas kwanza, basi tutasimama pale kisimamo ambacho utasema hii sala yangu ya mwisho. Na ndio hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha masahaba zake, salini sala ya kuaga ya mwisho. Ukisali alfajiri hujui kama adhuhuri utaipata, ukisali adhuhuri hujui kama alasr utaipata, uhakadha. Kwa hivyo kila sala ikiwa utaisali hivyo na ujizuie na yale mabaya, hata kama mtu kakuletea usabasi na umbea na maneno na fitna, mwambie mimi sitaki kula nyama za watu, mimi sitaki balaa, mimi sitaki haribu amali zangu. Kwa hivyo tusichange mema na maovu, na huku tunasali itakuwa hatujaswali, lakini tunainama tukiinuka na kumaliza maji na kufanya israfu na taji kubwa kubwa. Leo swala vipi tumeikosa kuipa heshima, halafu tunataka tubadilike vipi? Misala haifuliwi inanuka, ndugu wapenzi, mtanisamehe. Nguo za kuswalia zinanuka jasho, ikiwa ni julbabu, ikiwa ni nguo, ikiwa ni guo lolote, inshallah ni kanga, lakini haifuliwi mpaka mwaka mara moja. Kwa nini? Kwani takatika ikifuliwa? Unakwenda harusini unajitengeneza, unakwenda kazini unajitengeneza, unakwenda kwa jirani tu, huendi na nguo inanuka. Lakini leo unasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguo inanyuka jasho, mwenyewe unanuka vitunguu, we mwenyewe unanuka michuzi, we mwenyewe sijui unanuka nini. Kimswala ukiinama hutaki tena kuinama. Ya Rabbi, kama tunavyofanya mazingira masafi, msala uwe msafi na uwe unanukia. Hakuna ubaya kuufua na kuufukiza mpenzi, kama unavyofukiza nguo zako. Nguo ya kusalia iwe hata ni hiyo moja, lakini kila siku ifue, kila siku mbili ifue, uifukize, usali, unahisi raha, unahisi moyo umetulia. Wallahi tufanye hayo mambo na tutaona sisi wenyewe vipi tunapata raha na sala zetu. Tubadilike ndugu wapenzi, maana mauti yanatujia ghafla. Tunaona kila siku watu wanakufa wengi wengi, na hii ndio mwisho. Uliambiwa akhir zaman mauti yatakuwa makundi makundi, watu wengi wengi. Wenzetu juzi Turkia na Syria walilala, walikuwa wamelala, ni alfajiri, saa 4 alfajiri wamelala. Lakini kama waliokuwa wale walilala hawakusali al-isha, vipi imekuwa? Wale waliokuwa walilala walilala na dhambi zao wamezifanya, hawakutubu, itakuwa vipi? Si kila anayekufa kwenye mambo kama atakuwa shahidi. Mwenyezi Mungu anawajua mashahidi kina nani, na sisi hatujijui tutakufa wapi, tutakufa vipi. Kwa Kwa hivyo ikiwa kila mara si tutasogea mbele ya Allah na kufanya ya kheri, hata mauti yakitujia yatatujia tuko mahala pazuri. Husnul khatima ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa hivyo tusishike mabaya, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Suratul Kahfi, ndugu wapenzi, tunaisoma kila Ijumaa na ina visa vingi sana na mafunzo mengi sana, ndio maana ikahimizwa. Lakini isiwe ni ile sura tunaisoma inapita mdomoni na masikioni huku na huku, mimi sijasoma Kahfi yangu, mimi sijasoma, lakini hubadiliki, huyasikii, huyafahamu anayokuambia Allah. Kuna aya za mwisho mwisho ambayo ni aya inaanza 103. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie kina nani? Ndo sisi. Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hal niwajulishe hao khasara walioipata kwenye amali zao, sio mali, amali zao, vitendo vyao vizuri walivyovifanya, lakini khasara. Ya Allah, usitujalie ya Rabbi. Walisali vizuri, walifanya, walitoa, walijenga, walisaidia, lakini mwisho khasara. Kwa sababu ya nini? Tuone ni nani hao ya Allah, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Hawa waliochanga changa, hawa waliofanya wakazipoteza, walipoteza nguvu zao kwa yote walioyafanya duniani. Kwa nini? Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, wale waliokufuru kwenye aya za Allah. Kwani kuzikufuru aya ni kusema mimi siamini? Huifuati. Unaambiwa simamisha sala, wewe hutaki. Unaambiwa la takrabu zina, wewe ndio mwanza unaitafuta. La tajasus, wewe ndio wa kwanza mbea CNN sijui. Yote hayo si kama umesema mimi sitaki Qur'ani, lakini umekwenda kinyume yake, unazipinga aya, unaona yale unaofanya wewe, this is right, no it's not right. Kwa hivyo wakasahau kuwa watakutana na Mola wao. Fakabitat amaluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, wakachanga changa amali zao njema na mbovu na nzuri na Allah anakataa, sema sintapima mizigo yao. Sasa umekwenda na mizigo, utaipeleka wapi mwenzangu? Na dunia hakuna tena. Wale maadui pia ulikufa na amali zako mbaya ukazichukua huku arushia, maana hazirushiki. Kwa hivyo ushafika mbele ya Allah, unaambiwa mimi sipime mizigo yako, utaipeleka wapi? Leo tunayo fursa wenzangu, leo tunayo fursa, pumzi bado inakwenda hata dakika moja. Tutubu kwa dhambi zetu wapenzi, ili tuipate pepo tulioandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano wa pepo tumetajiwa kidogo ndani ya Qur'ani ili tutamani. Maana binadamu ukitaka atamani kitu msifie sifie. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatujua waja wake tunavyopenda mazuri, ametusifia sana sana pepo zake zote. Ya Rabbi tujalie ahli alfirdaus ya Rabbi. Lakini vitendo, man amana wa amila salihat, sio tu nimeamini lakini bado hakuna, bado bado mpaka lini? Tunaona mauti hayachagui mkubwa wala mdogo, mzima wala mgonjwa, aliyesimama wala aliyekaa, aliyelala wala anayekunywa chai, haichagui. Mauti yanakuja pale yalipoandikiwa, yatakujia, yatakujia. Kwa hivyo la kwanza la kutupa raha na utulivu ni sala zetu, lakini tuzisimamishe na tujue tunasali tumeelekea kwa Mwenyezi Mungu na tunamuomba, tunamlilia. Sala za usiku tunalia, hakuna anayetusikia, lakini Allah peke yake anatusikia. Hakuna anayesikia mashtaka yako, lakini wewe unamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua siri zako, lakini zote siri unazitoa kwa Allah kwa sababu unataka msaada kwake. Alafu tena unakwenda kujipoteza, kujitokomeza kwenye mambo yaliyokuwa hayafai. Nini uwaridhi binadamu? La, la, haiwi. Unakwenda rusha roho kwenye harusi ya haramu. Hiyo roho ikiruka kweli pale, isiporudi utafanya nini mpenzi? La pili ni kuyasahau mauti. Kwa nini hatubadiliki? Mauti tumeyasahau, illa man rahima rabbi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kithirisheni kukumbuka mauti, maana mauti ni kikata utamu.
Yale uliokuwa unayapenda yote yakishakuja mauti, stop. Hakuna pause kama you will replay it. Ni stop. Yatasimama. Umeyamaliza, hukuyamaliza, wenye kumaliza wako wataendelea. Kwa hivyo anasema zidisheni kukumbuka mauti, maanake mauti yanawakumbusha akhira. Mauti yanawakumbusha kusogea karibu na Allah. Mauti yanawakumbusha kaburi ni nyumba ya peke yako. Leo ukiachwa ndani ya hiyo nyumba yako nzuri kama palace, peke yako uishi, si utaogopa? Na kuna mataa bado humo, kuna furniture, kuna vyakula. Ukipiga kelele watu watakuja, ukiwapigia simu watakuja. Lakini leo tulikumbuke kaburi, ndugu wapenzi. Halina taa ila taa uende nayo mwenyewe. Halina fanicha ila fanicha ulizozitanguliza. Hakuna chochote. Ziko neema za kaburi, lakini tunataka sisi tuzitangulize. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya Allah, tumemsahau anayetuona, anayetusikia, anayeturaqib, anayetufuata ya Allah, anayetupenda ya Allah, anayetupa rehema zake saa yote. Tumewashikilia watu ambao hawawezi kutufaa kwa khairi wala kwa shari wala kwa chochote. Hujakatazwa uwe na watu, lakini angalia na maisha yako vipi unayaendesha. Usiwaridhie watu kwa haramu kwa kuwa watakawafurahi. Hawatafurahi, hawajafurahi na Mola wao anayewapa kila kitu. Na wengine binadamu wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo ati ana mtoto. Binadamu hatosheki na lolote ila aitosheze nafsi yake. Na wapi itatosheka hii nafsi isipokuwa tukisimamisha swala yetu vizuri na kuyakumbuka mauti. Utaona mimi nakusanya nakusanya nakusanya, nenda navyo wapi hivi? Na fulani aliondoka hakuchukua hata kitu. Mzee wangu alikwenda hakubeba lolote, ametuachia, na huku tuko tunapigania urathi. Kwa hivyo qinaa itakujia, subra utakuwa nayo. Kwa hivyo kusahau mauti, na leo mauti tunayaogopa, hata sanda kuweka nyumbani leo ilikuwa ni ukorofi. Allahu akbar. Jeneza tuliogopa tukiliona, ambalo lile jeneza hata ukiliweka barabarani hakuna atakayeliiba. Nani ataiba jeneza? Hakuna. Lakini hebu weka gari yako nje, baskeli hapo itachukuliwa. Weka kifuko tu, usitie chochote, tia uchafu, kifunge, kiweke hapo nje ya mlango. Atakayepita sasa, ansahau pesa labda, ansahau chakula, ansahau sijui nini, kitabebwa. Lakini unaweka jeneza mlangoni, hakuna atakayeliiba. Na sanda ukiweka ukaiacha wazi, kila mtu atakimbia mlangoni kwako, hatokuja. Tunaiogopa sanda, tunaogopa jeneza, na vyote hivyo ndio tutavivaa mwenzangu. Sanda tutaivaa na jeneza litatubeba. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima tu. Kwa hivyo mauti ni mwisho wa maisha haya ya dunia ya msalsal, drama, series, kila siku mambo mapya kwenye maisha yako tuwe mtu mmoja. Lakini ni mwanzo wa maisha ya barzakh. Barzakh ndio hayo maisha ya kaburini. Tunataka tukaishi vipi? Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam katupa bishara nzuri. Kasema kaburi la mmoja wenu litakuwa bustani, raudha min riyadhil janna. Litakuwa bustani katika mabustani sio ya dunia, mabustani ya peponi inshallah yatakuwa ni yetu. Au kama tuli waste time, tukaplay, tukarusha roho, tukakomesha watu, tukawadhulumu, mmemwonyesha mimi nani, basi shimo hilo litakuwa shimo la motoni, Mwenyezi Mungu asituonyeshe. Kwa hivyo maisha ya barzakh, na tena huko mbele maisha ya milele peponi, kwenye raha zote. Hakuna tena huko balaa, hakuna tena wivu, hakuna tena ugomvi, hakuna chochote, ni raha za kuendelea. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ahli alfirdaus ya Rabbi, twende tuwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake na watoto wake na jamaa na marafiki na sote na wazee wetu na waliotangulia mbele ya haki katika watu wetu na jamii muslimini ya Rabbi. Kwa hivyo, na hapo ndiyo utaulizwa habari za swala yako kwanza. Swala kwa nini ikawa nguzo ya kwanza na nguzo muhimu? Kwa sababu anafundishwa huyu binadamu akiwa miaka 7. Tukichelewa tunchelewa, alafu tutalia tusipowafundisha watoto wetu. Na swala ndiyo nguzo ya kwanza, amali ya kwanza utakayoulizwa ukifika kaburini. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, lakini anataka mwenyewe uzungumze.
Kama uliacha mabaya, basi ile sala itakuwa ilikushikilisha mazuri, na hapo utastarehe na mengi mazuri utayaona. Kwa nini ukaachia watu nafsi waichafue? Maana yote balaa ni nafsi. Hapa ndio utaulizwa habari ya sala yako, halafu utaulizwa ulioyafanya yote mengine utayaona mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa nafsi leo tutamwachia ibilisi aichezee na binadamu aichezee, itachafuka hii nafsi. Swala yetu itakuwa si swala, mauti tutayasahau, amri za Allah tutayasahau, lakini tuko tumeshikilia amri za dunia vizuri, za kazini, za serikali. Traffic light hupiti utakapo hapo, taka una haraka, madhali ni red, na ikija green hata kama hauna haraka kule uendako, lakini itakubidi uondoke barabarani, maana watu wanataka kupita. Kwa hivyo tutakaa kusikiliza amri za watu, fulani kasema, fulani huyu, fulani vile, lakini Mwenyezi Mungu kasema je? Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha je? Mbona hatukumbuki? Kwa hivyo cha tatu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa kitusaidie kufanya mema na kudumu nayo ni hii nafsi. Ndugu wapenzi, nafsi ni kitu muhimu sana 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 na sana, imetajwa kwenye Qur'ani kwa kila aina. Wa nafsi wa masawaha, nafsi ambayo itarudi kwa Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Huende maanake nafsi ndio inaochukuliwa ndio binadamu akafa, sio miguu wala mikono wala kichwa wala nini wala tumbo la hivi, vyote vitabaki hapa hapa, tutaviosha, tutavivisha, vitazikwa, vitaswaliwa. Lakini nafsi wapi utaipata? Nafsi huipati mtu akiwa hai kuishika, utaichezea lakini kwa mbali, wala akishakufa nafsi yake huioni, imeshakwenda. Kwa hivyo hii nafsi itarudi kwa Mola wake, siku ambayo mali yako, watoto, vitu nini havikufai, ila aliyerudi na nafsi iliyokuwa salima, iliyokuwa safi, iliyokuwa nzuri, iliyoacha mabaya na kile ikifanya uchafu na ubaya inatubu. Maana Allah katupa fursa hiyo ya kutubu. Anasema wala taknatu min rahmati, musitie shaka, musi lose hope kwa rehema zangu. Mimi naghfir kila kitu isipokuwa shirk na dhulma unayomdhulumu mwenzako. Kumbuka, kwani nani kaichafua hiyo nafsi? Ni wewe mwenyewe uliachia, shetani akaishika na binadamu akaibeba. Ulimwachia nani? Mbona Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuleta na nafsi iliyokuwa safi? Tulikuja sote nafsi zetu safi nyeupe, hazina hata doa. Lakini tena ikafika time duniani tumekuwa wakubwa, basi tukaona hii nafsi nayo inatamani. Jiulize, yatamani nini hii nafsi jamani? Yataka nini hii nafsi jamani? Yapenda nini? Usije ukapenda venye kukutokomeza mwenzangu. La, lazima uijue nafsi yako, ishike. Maana ibilisi yuko, dunia iko, waja wako wa kuichezea nafsi hiyo. Kisha utakwenda juu utasema, kwa nini nilimchagua fulani kuwa khalil, kuwa rafiki? Lakini wapi tena, too late. Ushafika huko, jinafsi lishachafuka, linrudi kachara kachara. La ilaha illallah. Na pia huulizwi ila yatasema nasema viungo vyako tu, na nafsi ndio inayorudi. Ni yule atakayerudi na nafsi iliyo safi atasalimika, iliyotakasika, na ukafunza ni yapi atakayo, na Mwenyezi Mungu katufunza yapi atakayotusafisha nafsi zetu, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katufunza ni yapi yenye kusafisha nafsi zetu. Ni kupendana, ni kusaidiana, ni kushikamana, ni kufungamana, ni kutumika pamoja sote makundi makundi kwa kufanya khairati na kukumbushana khairat. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamwingii peponi mmoja mmoja. Usijifanye bakhili wa kusaidia watu na kuwa na watu na kusomesha na kuwafundisha na wao wakufundishe. Akaulizwa makundi ni yapi? Asema haya mnayokusanya duniani ya khairat, ya kusomeshana na kufundishana. Leo mbona tuna ubakhili hata kufundishana mema, ubakhili wa kufundishana kila kitu kizuri. Kwa hivyo hii nafsi iliyojitakasa ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tupendane, tusaidiane.
Sio kukaa kukatana katana. Leo arhamu wamekatana, ndugu moja, tumbo moja, baba na mama hawasemi, mama na watoto wake hawasemi. La ilaha illallah. Balaa kwa nini zisishuke kila siku? Na kama kwa sababu ardhi tumeifanyia ufisadi, tumeiharibu ardhi ya Mwenyezi Mungu, dunia tumeichafua. Alafu tunasema dunia imebadilika. Sisi ndio tuliobadilika kwa ubaya, lazima turudi. Kwa nini hatubadiliki wapenzi? Kwani tunakimbilia nini? Hamu yetu nini ya Rabbi? Kwa hivyo ni yapi yatakayotusafisha nafsi zetu ndugu wapenzi? Ni kuyatibu yale maradhi ya nyoyo, amradhi alqulub. Sio moyo utakufanywa stent, sio moyo utakufanywa baluni, sio moyo sijui umefanya hayo ni mambo ya kimedical. Sisi tunazungumza kidini. Tuache maasia yote, usiseme haya madhambi madogo dogo umemkosea nani. Usiseme leo nafanya kesho nitaacha, nikimaliza hili nitaacha, hauna fursa mpenzi, hauna. Tuache ugomvi, hii ndio dawa ya kusafisha nafsi. Tuondoe kibri, unajiona wewe, kwani wewe nani? Wewe nani? Ukisema ana mimi, unanijua mimi? Nikikujua nikufanyie nini? La, hukuletewa kazi hiyo duniani. Uache uongo wa kudanganya, hata kwa watoto tusiwadanganye, maana tunawafunza uongo. Ushirikina kwa siri, watu wanafanya ushirikina, hakuna anayefanya ushirikina wake kwa dhahiri. Msalihina ati anasali na taji amevaa, lakini kila leo na kesho yuko kwa mganga, anamroga mwenzake, anamroga mke mwenzake, anawaroga watoto, anamroga bwana, amgeuze kondoo ampeleke kwa remote. La ilaha illallah, tutaipata kesho. Kila mwenye kufanya lake anajua nani anafanya. Ni sisi binadamu, sio paka wala kuku wala ng'ombe tunaowazungumzisha, wala wao sio wanaofanya machafu hayo. Ni sisi binadamu tulioletwa kwa lengo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lengo la ibada, lakini tukashika ushirikina wa kuharibiana maisha. Nitamkomesha we, utakoma zaidi mara 10. Fitna za leo na kesho, makazini, majumbani, baina ya ndugu, baina ya marafiki, fitna, dharau, mimi tajiri yule maskini, mimi mweupe yule mweusi, mimi mzuri yule mbaya. Nani mbaya? Hakuna mbaya. Mwenyezi Mungu aumba vibaya? La, haumbi binadamu wabaya wala vitu vyovyote vibaya. Kila kilichoumbwa ni kizuri kuliko chingine. Kwa hivyo dhulma kwa wenzetu, dhulma yako utatubu na Mwenyezi Mungu atakupokea, atakukubali. Lakini ukimdhulumu mwenzako ujue balaa umelianza, utakimbia wapi? Aina almafar? Jiuliza, utakimbia wapi? Umeshadhulumu watu wangapi tangu uanze dhulma? Na wewe uko unaswali, unazidi kutokomeza hiyo nafsi mahala pabaya. Usifikiri kuwa we tajiri na huku unafanya ubaya basi Mwenyezi Mungu anakupenda wewe. I'm special. Hakuna special, ni wale waja wa Mwenyezi Mungu aliowasifu, auliya Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Inshallah ndio sisi ya Rabbi. Hawaogopi, hawana hofu, hawahuzuniki kwa sababu wanafuata amri za Allah, wanasimamisha sala zao, wanayakumbuka mauti kila dakika. Asema mimi nataka niondoke duniani niache mema, huku wakinikumbuka waniombea lau dua, Allahumma ighfir laha warhamha waskina fil janna. Au nataka uapizwe, bora limekufla mbali tumepumzika. La, musiba, musiba ndugu mpenzi. Kwa hivyo haya ndio maradhi ya nafsi na dawa yake Allah anasema washifa lima fi sudur ni Qur'ani. Qur'ani tunaisoma sana leo, kuna watu wamehifadhi mashallah masafu nzima, lakini mwendo ni vipi wa Qur'ani? Iwe hivyo, sio tu masala ya kuhifadhi. Kuhifadhi ni daraja kubwa, kuisoma, kuisomesha, lakini kuifanyia kazi ndio inavyotakikana. Maana yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu anatuambia fanya, usifanye. Kwa hivyo umeshaisoma, lazima uifanyie kazi. Yote haya ndugu mpenzi, tutaweza kuyaacha na kuelewa kuwa tutaikosa pepo tukiyashikilia mabaya hayo na machafu hayo, tutakaposimamisha sala zetu inavyopasa na kukumbuka mauti saa zote na kumkumbuka Allah dhikran kathira. Anasema Allah dhikran kathira, sana tumkumbuke. Jitizame kwenye kioo ujione vipi umeumba. Ahsan taqwim, wallahi ahsan taqwim. Nani awezaye kuumba?
Hata ukitengeza kijitoto chako hapo kitakuwa pua labda kubwa, pua ndogo, sikio moja kubwa. La, kitoto tu cha sanamu hapo na kiviringa viringa unakitengeza. Jitizame kwenye kioo, tizama neema ulizonazo. Anasema hata mkitaka kuzihesabu la tahsuha, hamtaweza kuzihesabu neema nilizowapa. Na kweli. Kwa hivyo sio kusali ya kuondoa wasiwasi. Nasema tusiswali kwa kuwa alhamdulillah shaondoa wasiwasi, mwenzangu ushaswali. Swala isiwe wasiwasi, swala iwe kurata aini yetu, kipumbazo cha moyo. Unatamani ifike sala nyingine pia usali, unatamani hivyo ndio iwe. Tofauti baina sisi na masahaba, ndugu wapenzi, si chochote, si kabila, si rangi, si mali, si umaskini, lakini ni nyoyo. Nyoyo zao zilikuwa zimejaa imani kweli. Na hata Qur'ani iliyoshuka kwanza, aya za mwanzo Makka, zote ni kukuza imani ndani ya nyoyo. Kulikuwa hakuna amri swalini, fungeni, sijui fanyeni, sijui alikuwa hakuna hizi amri halali haramu, hizi zilikuja baadaye. Lakini kwanza kwanza zilishuka aya za Qur'ani, aliteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwazidishia imani, maana watu walikuwa wako mbali sana na Mwenyezi Mungu. Ushirikina ulikuwa umetanda, kuogopa binadamu kumejaa. Kwa hivyo wakajazwa imani ya kumtaka Mwenyezi Mungu na kusogea kwake, mpaka imani zilivyokaa vizuri tena zikaja amri. Kwa hivyo na sisi tusali sala itakayotupa imani zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama nilivyotangulia kusema, inna sala tanha anil fahshai wal munkar. Tujiulize wapenzi, wallahi nafikiri hatuwezi hata kuzihesabu swala ngapi tumesali ya Rabbi. Hatukumbuki. Hatukumbuki, hasa mambo siku hizi yamekuwa kila mmoja anasahau sahau. Ukijiona bado unapenda maasi na dhambi na balaa, basi bado hujasimamisha sala inavyotakikana. Unapenda rusha roho, unapenda rusha watu, unapenda rusha pesa, maisrafu na manini, bado hujafaulu ndugu mpenzi. Ndio nasema turudi kwenye Surat Al-Kahfi tukisoma vile visa vilivyotajwa vote, na hususan hizi aya za mwisho nilizozisoma. Anakuambia Allah kuwa hawa wamehasirika, si kama hawakufanya, walifanya, lakini wakachangachanga na mazuri na mabaya. We leo nenda sokoni, nunua samaki mpenzi. Nunua samaki wako kilo 2, kilo 3, tia ndani ya kapu yako, wazima wazuri fresh watoka baharini. Alafu mwenye samaki akwambia na hawa walikuwa ndani ya friji na watoa toke asubuhi, hapo watoke barafu, basi na kuongeza wawili. Chukua wale wawili watie mule kapuni uende zako nyumbani. Ukifika kumbe wale wawili walikuwa wameshaoza, yule amekupa hati zawadi, kumbe akutokomeza. Samaki wote wale watashika harufu mbovu, utawapika, utakula, huli, utawamwaga, utawapa paka. Sasa leo mbona twachukua amali zetu nzuri na mbovu twazitia pamoja sanduku moja. Halafu twabeba madude ambayo ukifungua mlango wa sanduku harufu mbovu yatoka. Mwenyezi Mungu hataki machafu, hataki vichafu, anataka wazuri, maana yeye mwenyewe Allah ni mzuri. Allah jamil, yuhibbu jamal, apenda waja wazuri. Na atupa fursa tukiharibika, tukipotea, tukikosa, anatuita, anasema njooni niwatubie dhambi zenu, niwasamehe makosa yenu. Njooni kwangu, mwenye haja nimtimizie haja yake, mwenye dhiki nimuondoshee. Tunaamka thuluthil akhiri, tunasali, tunalia. Lakini siku ya pili ukiletea umbea na we unautangaza, usabasi unautangaza, siri za watu unazitoa, na we mwenyewe huko unafanya mabalaa kila aina ndani ya nyumba yako na nje ya nyumba. Unamgombanisha mume wako na mamake na ndugu zake kwa sababu we ndo uliolewa. Kwani we umemzaa yule? Si umempata na miaka 20 plus. Ungemkuta leo muuni avuta bangi hapo, ala miraa kwenye baraza, ana kazi ana bazi, ungemtaka? Usingemtaka. Lakini umemkuta ni handsome boy aliolelewa, ana akili zake, ana kazi yake. Tena unauliza afanya wapi kazi? Kwa sababu nataka yule anayefanya kazi ujue kuna pesa mwisho wa mwezi zaja. Leo ukamgombanisha huyu, ukamgombanisha na mamake aliyemzaa na kumlea kwa shida zote.
Wapi tutapata baraka? Kwa nini hatubadiliki tukawa na mapenzi na imani juu ya nafsi zetu na wenzetu? Unayompendea mwenzako ni yale mazuri unayoyapenda mwenyewe. We unampenda mamako, mpende na mama wa mume wako. Najua binadamu tuko wengine wazito, lakini mtu akiwa mzito na wewe utakuwa mzito. Ikiwa yeye ni jiwe dogo, wewe utakuwa jabali? Haiwezekani. Idfa billati hiya ahsan. Kisha unataka baraka ziingie ndani ya nyumba yako na watoto wako, mfanyie mumeo mazuri na mume naye amfanyie mke wake mazuri, ndio baraka zitashuka. Aliposema Allah, mawadda na rahma. Mawadda ni mapenzi ya hali ya juu yatakuwa, na rahma zake Allah zitashuka nyingi, na watoto tutawalea kwa takwa, na tutaondoka duniani tutaacha vizazi vilivyoendelea vizuri kidunia, kidini pia. Kwa hivyo ndugu wapenzi, kwa nini hatubadiliki? Kila mmoja anaweza kuibadilisha nafsi yake. Mimi siwezi kukubadilisha wewe, wala wewe kunibadilisha mimi, wala mke kumbadilisha mume, wala mume kumbadilisha mke. Tunajidanganya tunapoolewa, tunafikiri huyu mbaya, lakini mimi nitamtengeza, nitamweka sawa. Kumweka sawa kwako, utakwenda kwa mganga umfanye zuka, umfanye paka, umweke hapo awe hajijui, hajitambui, hajui wazee wake, hajui watu wake, akujua wewe, akuona wewe, kwani wewe nani? La, tusifanye hayo mambo. Hatuwezi kuwabadilisha binadamu. Anayeweza kuwabadilisha binadamu ni Mwenyezi Mungu, au mwenyewe mwenye nafsi anaweza kujibadilisha akafanya mema, akafanya mazuri yenye kumsaidia yeye leo duniani na kesho akhera, akapata msaada mkubwa kwa Allah, akafuzu fauzan adhim, akafuzu akapata alfirdausi, kwa sababu alitumikia dunia yake vizuri. Kwa nini hatubadiliki ndugu wapenzi, tukashikamana kwa mapenzi? Au kuna musimu tu wa mapenzi, au kuna masiku tu ya kupendana na kufanyiana kheri, na aliyobakia wataniona mimi nani, nitawakomesha. Utakoma wewe kwa kufikiria lile la kuwakomesha watu. Anayetaka kwenda kumkomesha mwenzake, kwanza anaanza kukoma yeye kwa kulitafuta lile ambalo atalikomeshea mtu linamuumiza yeye, mpaka amkomeshe yule, pengine yule hata habari hana, asema shauri yake. Unakwenda mkomesha mtu aliyokuwa amemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala lelo nahar, ambaye anazungumza na Mola wake, anataka kuhifadhiwa na kustiriwa na kusaidiwa, na we una Mungu wako wa chini, hautamuweza, hautamuweza. Hata misukosuko ikimjia, kwa kuwa tuko na Mwenyezi Mungu, basi tutapata imani, tutapata subra. Na ndipo alipomsifu mu'min Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ajabu huyu mu'min akipata mazuri anashukuru, na akipata mazito pia anasubiri. Haya ni maajabu na hayawi ila kwa mu'min basi, ambaye kweli yuko pamoja na Allah saa yote 24/7. Uwe na Mola wako, ukila, ukilala, ukitoka, ukizungumza, ukifanya, ukitazama, ukisikiliza, basi Mwenyezi Mungu anakuchagua na kuwa kipenzi chake ya Rabbi. Na anaamrisha fil janna, kote huko mbinguni na we upendwe, na anaamrisha nyoyo za watu zote ndani ya dunia anazitia mapenzi, unapendwa. Kwani wewe nani? Kwani wewe nani? Ni special kwa Allah, sio special kwa watu, lakini utakuwa kwenye Uislamu. Ndugu wapenzi, umaarufu hautafutwi kwa kelele utajiri hautafutwi kwa kwenda mbio, wala utulivu hautafutwi kwa kufanya nini na nini. Lakini kaa karibu ya Allah, sikiliza amri za Allah uzitimize, tizama mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja baada ya moja, uyashike vizuri. Ndio mwalimu wetu aliletwa kutufundisha. Halafu uone maisha yako yatakavyokuwa mazuri. Na wewe ni maskini, unapata tu riski ya leo kula. Mwenyezi Mungu akwambia usiniulize riski ya kesho, maana mimi sijakuuliza amali za kesho, sijakuuliza sala ya kesho vipi, mbona huisali, maana haijafika. Lakini sisi tunataka kuuliza riski ya miaka 10 mbele huko ijayo. Usiulize wewe, amri zifuate, riski itafunguka, itakuja. Umelala hujui asubuhi mtakunywa chai nini, lakini asubuhi unakunywa chai na mikate na mayai na kila kitu hapo unapata. Uislamu mtamu, ndugu wapenzi. Kwa nini hatubadiliki tukaushika Uislamu wetu vizuri? Leo wangapi wameujua Uislamu Wameingia kwenye Uislamu wametushinda wallahi alazim, mpaka tunaona wivu mara nyingine. Sisi tumezaliwa kwenye Uislamu, tunatembea njia ya kombo, tunakwenda kinyume nyume, reverse. Lakini walioingia kwenye Uislamu wanaifuata njia siratul mustaqim. Baada ya miaka 3, 4, 5 ashakuwa yeye shekhe na anasilimisha watu mamilioni na anafanya khairati, anatusalisha sisi, anatusomesha sisi tuliozaliwa kwenye Uislamu. Si kazi yetu nini? Kupigana, kutukanana, kuambiana, kukomeshana? La. Kwa nini hatubadiliki ndugu wapenzi? Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma ya hadi ihdina wahdi auladana auladil muslimin. Allahumma anta shafi ishfina washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma ya Rahman irhamna warham mautana wa mautal muslimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.